Kuna watu wako na kiburi sana. Ati kuna watu ati wameketi sijui kwa hoteli gani kule Nairobi, ati wamerudi hapa sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, sasa niwaulize wale wameketi kwa mahoteli kule Nairobi, ati sijui wamekunywa nini, ati wanajaribu kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, wale majamaa tayari nishawaambia, nyinyi mmetuzoea, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Si hawa majamaa wametuzoea, ati wametuzoea kutupanga kila wakati, lakini mwaka huu watajua, ati watajua, watajua hawajui. Kwa sababu nawaambia watu wa Tana River, mumesikia hawa majamaa ati wanasema ati mtu ya kitendawili anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Tana River, si mlijua kwanza, nyinyi watu wa Tana River, mi nataka niwaulize, mnajua ndani ya rege ilikuwa imesemekana pesa ya Tana River ipunguzwe by 50% ikiongozwa na huyo mtu ya kitendawili? Na mimi nilikuwa nasikia alikuwa anazurura hapa, mbona hamkumuuliza maswali? Si mungemuuliza mwana kitendawili? Oh, aliogopa kusimama hapa, alipita na huko msituni. Mlikuwa mmetengeneza maswali? Mlikuwa mmempangia maswali? Mtu aulizwe, kwa sababu alisema ile bilioni 4 watu wa Tana River ati wanapata, ati ipunguzwe ije bilioni 2, ati kwa sababu watu wenu hapa ni wachache, sijui mlifanya makosa gani. Mimi bwana kitendawili na kama bwana kitendawili amehepa, amekataa kuja hapa, na wale vibaraka wake ambao wako hapa, mbona msiwaulize maswali? Mtawauliza maswali? Muwaulize nyinyi ambao mnatuambia ati tupigie bwana kitendawili. Mnataka tupigie kitendawili huyu mwenye hataki pesa Tana River ikuje? Mtawauliza? Kwani mtu akiuliza swali atakufa? Yatajibu kama hako na majibu? Ama unasema hana majibu? Ndio mimi nawauliza, jameni watu wa Tana River, mimi nawauliza, sisi tumesema kabla hatujapanga mambo ya katiba, tumesema katiba ingojee, vyeo ya viongozi ingojee, mamlaka ya viongozi ingojee, mambo ya viongozi ingojee, wangoje kwanza tupange uchumi ya mwananchi wa kawaida. Mimi nauliza nyinyi Tana River, mnasema tubadilishe uchumi ama mnasema tubadilishe katiba? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Jameni, watu wa Tana River nawauliza kwa unyenyekevu, hawa majamaa wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Na tumesema kama Kenya Kwanza, mliona si tulikuja hapa kuketi chini na nyinyi watu wa Tana River tukaandika hiyo mkataba pamoja. Tumesema tunaanza na kubadilisha.